Tumerejea tena na zaidi ni kwamba katika mpango huu nilikuarifu pale awali ya kwamba tutakaporejea hapa tutarudi tukiwa na wageni. Tunarudi hapa kwa ajili ya kuzungumza masuala ya kimaendeleo kama ambavyo ilivyo ada, na leo tunazungumzia masuala ya elimu, muktadha wa elimu, na ukizingatia kwamba tuko kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake na mtoto wa kike kwenye mambo ya kisayansi. Tunapozungumza science ni moja katika kitu ambacho kipana sana, lakini vipi mtoto wa kike ama mwanamke anashiriki katika eneo hilo la masuala ya kisayansi? Niko na wataalamu ambapo niko na Eshe Haji Ramadhani, yeye ni kama project manager kutoka pale Milele Foundation. Sanjari na hapo pia niko na Zamzam Juma Hamad ambaye yeye pia ni program assistance katika project hizi, na tunazungumzia kwenye eneo la STEMs for Successful, lakini vile vile kuna masuala ya destination, na katika hili la STEMs ama niseme project ya STEMs, kumbuka kwamba Milele Foundation na kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, wataalamu mbalimbali katika East Africa, wao walikuja na mpango wa tunazungumzia katika ile ambayo mmeleta kwenye watoto wajifunze stadi za maisha.
Sasa
Ya kwenye stadi za maisha, wao ndio ambao wamefanya ile creativity ya stadi za maisha watoto waweze kujifunza. Sasa leo tunazungumzia katika STEMs kwenye maeneo mbalimbali, hususan tukilenga katika eneo la science, na uzuri ni kwamba tuna ushuhuda wa wanafunzi ambao wenyewe pia wamejikita katika eneo hilo la science, ambao hawa wanatoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali hapa hapa Zanzibar. Karibu sana bibi.
asante sana. Kama tulivyokaribishwa, mimi naitwa Aisha Haji Ramadhan, ni project manager wa miradi ya elimu kutoka taasisi ya Milele Zanzibar Foundation, na sisi tunafanya kazi katika maeneo mbalimbali, afya, elimu pamoja na uchumi jamii.
Ndio. Ndio. Okay. Okay.
Lakini nitazungumzia zaidi kwenye sekta ya elimu ambapo mimi natokea, na hasa tukiangalia kwa vile tuko katika hali ya kuadhimisha hii siku ya wanawake na watoto wa kike kwenye masuala ya science.
Mm. Mm.
Tukiangalia programu nyingi ambazo sisi Milele tunazifanya katika kuhamasisha mtoto wa kike kuchukua haya masomo ya science, tulikuwa tuna programu mbalimbali, na hii ilitokana kutokana na study ambazo tumeweza kuzifanya, kwa sababu kila programu ambayo tunaifanya huwa tunafanya tafiti kwanza kuweza kujua gap iko wapi.
Mm. Mm.
Sasa baada ya kufanya tafiti kwa kushirikiana na State University of Zanzibar, tukagundua kwamba kuna gap kubwa.
Okay.
Gap ambayo ipo kwenye ushiriki wa watoto wa kike kwenye sayansi.
Okay.
Sasa baada ya kugundua hiyo, tukashirikiana na Forum for African Women Educationalists ambao wale kwa kifupi wanaitwa FAWE Zanzibar, pamoja na sisi Milele Zanzibar Foundation na State University, kwa sababu tunataka kufanya masuala mbalimbali ya study na wao ndio engine ya walimu kukaa nao.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tukaja na program ambayo inaitwa STEM for Success.
Okay.
STEM ikiwa inasimama for Science, Technology, Engineering and Mathematics.
Ndio.
Na katika mradi huo tuliweza kutarget wanafunzi 300.
Okay.
Kati ya hawa wanafunzi 300, asilimia 75 ilikuwa ni wanawake, kwa sababu ndio target yetu hasa ilipokuwa inaelekea.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini hata hivyo tukahisi kwamba hawa wanawake pia wanahitaji kusukumwa, wanahitaji mashirikiano ya wanaume, na kwa vile katika shule zetu hizi kuna watoto wa kike na wa kiume, kwa hiyo tukaona pia na watoto wa kiume tusiwaache nyuma.
Mm.
Kwa hiyo kwa asilimia 25 tukawachukua hawa watoto wa kiume ili waweze kushirikiana na watoto wa kike katika programu mbalimbali.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ndani ya programu ile tulikuwa tuna wafundisha kwanza walimu namna gani ambavyo watawashajihisha hawa watoto wa kike katika kuchukua haya masomo ya science, na lengo letu ilikuwa ni ku spark interest ya watoto wa science, watoto wa kike katika masomo ya science, kwa sababu the mindset ilikuwa ni kwamba masomo ya science ni magumu, masomo ya science ni kwa ajili ya watoto wa kiume tu.
Okay. Mm. Ndio.
Kwa hiyo sasa hiyo notion Milele iliona kwamba kuna haja kubwa ya kuondoka nayo, na hasa tukiangalia sisi, kwa sababu pia tunafanya program za afya, changamoto ambazo kwa tukizipata katika vijiji, na sisi hasa focus yetu ni rural and marginalized community, ambapo hata ile awareness yao kidogo inakuwa shida.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mama anakuwa hataki kuhudumiwa na daktari wa kiume.
Mm.
Kwa hiyo sasa Tukawa tuna vision ya mbali kabisa kuweza kuangalia vipi tunaweza tukaongeza idadi ya madaktari ama wanasayansi wa kike, hasa kwa kuangalia hii workforce katika masuala ya science ipo ndogo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukaona kwamba kuna haja ya kudesign program in a long term wataweza kuja kutackle hii issue ya wazazi kuhudumiwa kwenye kukubali sasa au kupata madaktari wa kike ambao wataweza kuwasaidia. So this program ilikuwa inamtayarisha mtoto akiwa darasani kwanza, mwalimu ametayarishwa kuwa na mbinu bunifu ambazo zitamchangamsha na kumshajihisha mtoto wa kike kuweza kupenda yale masomo ya science na asione haya masomo ya science kwamba ni magumu.
Okay.
Sasa baada ya hapo tukatengeneza competition. Unajua watoto wanapenda sana kucompete, mimi wa kwanza, mimi wa pili, nimeshinda award hii, nimefanya hivi.
Ndio.
Kwa hiyo yote hiyo tulikuwa tunafanya kwa lengo la ku raise the interest ya watoto kwenye science.
Okay.
Na baada ya hapo tukawa tuna fair mbalimbali, tunawapeleka watoto katika maeneo, katika zile farm ambazo wanaweza wakajifunza kwa vitendo kwenye masuala mazima ya science, bila kusahau life skills ambayo tunasema ujuzi wa karne ya 21 ambayo sasa hivi ni sehemu muhimu nayo katika kuangalia ajira za kazi.
Ndio.
Sio tu kwamba utaangaliwa umefikia level gani, labda degree, master, lakini vipi unaweza kucommunicate na watu, vipi unaweza kusocialize na watu, vipi unaweza kushirikiana na watu, vipi unaweza kurespect watu. Hayo yote yanaangaliwa katika masuala ya kazi. Kwa hiyo tulijaribu kugusia maeneo mbalimbali ambayo yataweza kumjenga huyu mtoto wa kike akajiamini, akasema mimi nachukua science na nataka kuwa mwanasayansi wa aina hii.
Okay. Sawa, mtazamaji, basi huyu ndio meneja mradi kutoka pale Milele Foundation akijulikana kama ni Eshe Haji Ramadhan, akitupa ufafanuzi kuhusiana na kile ambacho tunachozungumzia kuhusiana na STEM Success, ambapo wao kama Milele Foundation hilo jambo wamelivalia njuga katika kuleta ustawi wa maendeleo hususan katika kumuempower mtoto wa kike, kumchora. Hebu mashirikiano yenu yakoje labda na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali katika muktadha huu? Najua safari ni ndefu sana. Karibu.
Sawa, kwa sababu sisi ni shirika ambalo lisilo la kiserikali na initiative zetu nyingi zinakuwa zina target jamii ama zina target either Wizara ya Elimu ama Wizara ya Afya, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Uchumi wa Bluu. Kwa hiyo hatuwezi kufanya jambo lolote kwanza bila kupata approval kutoka kwa wizara husika.
Okay.
Kwa hiyo kwenye hili swala la masuala ya STEM na program zetu hizi za STEM tunashirikiana na Wizara ya Elimu, na uzuri kwamba tumetengeneza focal person, yani ni mtu ambaye anatu coordinate baina yetu na Wizara ya Elimu, ambaye yumo ni mwajiriwa wa Wizara ya Elimu, ni afisa kutoka Wizara ya Elimu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tukitaka kufanya jambo lolote tunashirikiana nao, kwa sababu tunatumia wanafunzi wa skuli za serikali na tunatumia walimu wa skuli za serikali, lakini pia tunajengea uwezo maafisa katika Wizara ya Elimu, kwa sababu hatutaki kufanya programu ambayo itakuwa inaishia baada ya muda mfupi, labda miaka miwili, miaka mitatu, programu ikiisha ndo basi.
Okay. Okay.
Hapana, tunataka kuhakikisha kwamba zile program zetu zinakuwa endelevu. Kwa hiyo ili ziwe endelevu, manake tunahitaji kuwa na maafisa ndani ya Wizara ya Elimu ambao watakuwa wanaielewa ile program in and out, ambao wao sasa baadaye, baada ya program kumaliza, wao wanaweza kuendeleza lile group.
Okay.
Na naam, sasa hivi Wizara ya Elimu kwa kupitia department ya sekondari wamelichukua vizuri hili masuala ya science, na sasa hivi wana program ambayo inasapotiwa na World Bank ambayo nayo inafanya the same kama ambavyo sisi tulikuwa tunafanya. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunakiproud, na sisi tunashirikiana nao bado bega kwa bega kuhakikisha kwamba zile program zao zina run kama ambavyo sisi tulivyokuwa tunafanya, ili kuhakikisha kwamba kweli tunaweza kuinua mtoto wa kike katika masuala ya sayansi.
Sawa, tuko na Zamzam ambaye pia na yeye ni miongoni mwa watu ambao analeta mafanikio chanya hususan kwa mtoto wa kike. Labda baada ya kwamba Aisha kutupa hayo maelezo, wewe tuelezee hali ikoje katika utendaji wa haya na mnapima kwa kiwango gani pale ambako katika phase ya kwanza, najua kitu chochote kinaenda kwa phase, sawa eh? Phase ya kwanza, phase ya pili, mnatumia mbinu gani katika kufanya evaluation ama tathmini ya haya ambayo mnayofanya, kwa sababu jambo lote unalolifanya mwisho wa siku lazima ulifanyie tathmini ili uweze kwenda mbele.
Ndiyo.
Mnafanyaje Zam? Karibu.
Haya, asante. Kama alivyotambulishwa na mtazamaji, kwa majina ya Zamzam Muhammad kutoka Milele Zanzibar Foundation. Kwa Milele Zanzibar Foundation, kama tulivyosema, kwanza tunafanya research. Research kama ilivyoonyesha kwamba kuna gap kubwa katika elimu. Kwa hiyo kabla pia kuanza hizi program tunawapima watoto. Je, wanajua kwa kiwango gani maybe masuala ya sayansi, masuala ya teknolojia, masuala ya mathematics na mambo mengine. Kwa hiyo baada ya kujua kile kiwango chao ndio tunawapa yale mafunzo. Kwa hiyo baada ya kumaliza mafunzo lazima pia tuwapime. Je, wamefikia yale malengo ambayo sisi tulihisi kwamba targeting wafikie kiwango fulani. Kwa hiyo tunatumia tools ambazo tunajua sasa hivi teknolojia ni rahisi zaidi kupata data na kuzifanyia kazi na kuzianalyze. Kwa hiyo tunatumia survey tools ambazo zitaonyesha wale watoto, je, zitatuambia wamefikia kiwango gani, je, maybe wanahitaji sehemu fulani izidi zaidi, pengine kupewa mafunzo zaidi ili wapate kujua zaidi ama kujikita zaidi kwenye masuala ya sayansi na teknolojia.
Okay. Na zana zipi labda ambazo mnatumia wakati wa kufanya hivyo vitendo, kwa sababu wenyewe wanasema kwamba sayansi ni vitendo, eh? Yaani sio sayansi sio kuongea, sayansi sio mwanasiasa, sayansi unafanya watu wanaona.
Ndiyo kabisa. Ehe. Ni vitendo.
Hebu tu mnafanyaje?
Haya.
Na
Mkikuta kama tulivyokuwa na project ya STEM for Success, wanafunzi waligawanywa kwa makundi ambayo nilikuwa ni bootcamp ambayo ilikuwa inataka mtoto akitoka hapo au ina interest ya vitu tofauti kwenye science.
Ndio.
Weza atakuwa more details anajua kuhusu science, weza atakuwa more details kwenye technology, mathematics na maybe engineering. So kwa hiyo watoto waligawanywa katika makundi tofauti. Kwa mfano kuna watoto walisoma masuala ya science ambao walienda wamejikita zaidi kwenye science, vipi unafanya zile experiment ya vitu tofauti kwenye science na pia kwenye technology. Kuna watoto walijifunza mambo ya drones, vipi wana fly drones. Wengine walijifunza masuala ya robotics. I was part of instructor wakati huo. Nilikuwa katika instructor wa robotics. So tulifundishwa sisi na wao tukafundisha. Na vipi walikuwa wanazitumia zile robotics and how they going to solve matatizo kwenye jamii yao kupitia hizi technology. Also pia wengine walifundishwa masuala ya mathematics ambayo njia tofauti.
Ndio.
Ukikutana mtoto maybe hana interest ya mathematics, lakini kupitia njia ambazo alikuwa anafundishwa pale anaongeza interest ya kusoma math. As we know, watoto wengi hawapendi math.
Hesabu.
So kwa hiyo kuna njia ambazo ni mbadala ukizitumia kama mwalimu ama vipi.
Na mulitafiti kwa nini labda watoto wengi kwenye eneo hili la hesabu kidogo na kwa mtihani, mmegundua ni nini shida?
Na
Au hamjafanyia kazi bado?
hatujafanyia kazi deep, lakini kiukweli njia ambazo zinafundishwa maybe inakuwa sometime mtoto kumshawishi sio rafiki kidogo.
Sio rafiki.
Kwa hiyo ukitumia njia ambazo ni ambazo zitamfanya awe na interest na zinakuwa zaidi zinamfanya mtoto akuwe na aipende ile hesabati, kwa sababu hesabu katika maisha yetu ipo kila siku.
Ndio. Okay.
Hata kama umesema mimi siipendi darasani, lakini katika maisha yako unapoenda unaporudi, lazima ufanye mahesabu ya maisha yako ili ufikie malengo fulani.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia hivyo njia hizo ambazo nimezitaja hapo, watoto wetu wameongeza interest ya kusoma na wengine mpaka sasa hivi wako chuo na wakiendelea na ku move on na hii career ya science.
Sawa. Na jumla labda watoto wangapi ambao wameshafanya, ambao wamepata hii taaluma ya science ambao walipita kwenu kwenye mikono yenu? Watoto wangapi mmepata?
Ya tulichukua kama tulivyosema awali, tulikuwa tuna target ya wanafunzi 300. Katika hao ndio ambao walipita hapo, lakini pia that was the first thing for success.
Okay.
Tuna destination imagination ambayo hapo imetajwa kwamba nayo ilikuwa inaonyesha vipi mtoto ataendana na zile karne za 21 maisha yake, vipi ata maybe kwa mfano mimi nataka kuwa seremala, je, nitakuwa seremala lakini vipi?
Okay. Yule yule wa miaka 70 au seremala ambayo inaendana na kwa mujibu wa karne hii.
Yule yule kwa mujibu kabisa kabisa ndio.
Yaani unanishape kulingana na wakati wenyewe. Okay.
Kwa hiyo yule seremala ambaye vipi ata negotiate, atafanya makubaliano na mteja wake. Kwa hiyo sio yule ambaye tu mimi nauza hichi, hajui hata akimwambia mimi sina hiyo amount.
Okay.
Kwa hiyo vipi utamconvince kwamba hii ina worth, hii meza ina worth kitu chako. Kwa hiyo due to that, kutokana na hizo program, kwa hiyo tuna idadi kubwa zaidi, na juzi juzi last year December tumefanikiwa kuwapeleka watoto 20
Ndio. Ndio.
Arusha katika bootcamp ya mambo ya science na technology, ambao walikuwa wanajifunza zaidi, yani wamejikita, tumewachukua this year manake kwanza walienda ina kwamba wasome, lakini pia in a compete way kwamba tuliwashindanisha before that, ndio maana tu
Ndio. Baina ya watoto wa hapa na Tanzania bara ama wa wapi na wapi?
Kwanza tulianza na sisi hapa Unguja na Pemba. Kwa hiyo Pemba walikuwa kuna wanafunzi ambao wali compete baadhi ya skuli, then wakaja wakawa a half of it wakachukuliwa kwa ajili ya kwenda kwenye hayo mashindano Arusha, pamoja na Unguja hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo baada hapo tukaenda wakaenda kule, kwa hiyo wakachanganya na wanafunzi ambao wako Tanzania bara, so they explore more. Kwa hiyo wameiona even the gap ambayo ilikuwa hapa, wameiona kama wanafunzi wenye wao. Kwa hiyo na wameziona zile mbinu ambazo ni jumuishi zinazotumika kwa ajili ya kuwakita wao zaidi katika haya masuala ya science, technology and mathematics and engineering.
Ndio. Sawa. Tunaelekea kwenye maadhimisho ya mwanamke na mtoto wa kike kwenye masuala ya science.
Ndio.
Labda maadhimisho yanafanyika lini, wapi, na kuna tutarajie nini ambacho tutaenda kukiona pale?
Asante sana. Maadhimisho yanatarajiwa kuwa tarehe 11 Februari ambapo tutakuwa tunaadhimisha hasa hii siku ya wanawake.
Tarehe 11 Februari.
Yes, ambayo leo nadhani ni tarehe 9 nadhani.
Okay. Yeah.
Nani?
Leo tarehe 8.
8 au 9, ya 8.
Leo tarehe 8.
Kwa hiyo tumebakisha siku chache kufikia kwenye maadhimisho.
Okay.
Unajua sasa hivi teknolojia na sisi tuna promote science na technology ni part ya science.
Yeah.
Kwa hiyo technology inatusaidia sana kwenye program zetu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kwa upande wetu this time tumejipanga kuadhimisha kwa kutumia teknolojia.
Ndio.
Hatutaitisha hadhara ya watu tukasema sasa tunaadhimisha, ila naamini kwamba jamii itatusikia, itatuona kupitia social media zetu mbalimbali kuona namna ambavyo tunaadhimisha hii siku.
Okay. Ndio.
Yeah.
Na labda changamoto kubwa nafikiri katika eneo hili la kujifunza masuala ya kisayansi, unafikiri ni nini? Labda hili kwa wote wawili mnaweza mkalizungumzia.
Okay.
Mnafikiri shida kubwa iko wapi?
Kwa sababu kama nilivyosema, sisi hatutaki kuzungumza bila kuwa na data, na ninachokiongea naongea kulingana
Wanasema no risk nini?
No.
No right.
no data, no right to speak.
No data, no right to speech. Okay.
Yeah, kama huna data huna haki ya kuongea. Kwa hiyo kutokana na study ambazo tumeziona, kuna gap ambazo tuliziona sisi.
Okay. Ndio. Okay.
Gap zilizokuwepo zilikuwa zipo kwa upande wa wanafunzi wao wenyewe, ile readiness ya kusoma, lakini pia gap nyingine ilikuwa inaonyesha kwa upande wa walimu mbinu ambazo wanazitumia kuwafundisha wanafunzi. Kwa hiyo baada ya sisi kuona hiyo gap, Ndio maana tukaona kwamba tutafute program ambayo itakuwa inawashirikisha wanafunzi, inawa expose kama hivyo ulivyomsikia Madam Zamzam alivyosema kwamba tunawapeleka wanafunzi waende, walioenda Arusha wamerudi tofauti kwa sababu wameona wao wenyewe wamepata, aha, kumbe wenzetu wanajifunza hichi, na wamekuja kwetu sisi wakatuambia, unajua sisi madam tumeenda kule tumejifunza hivi, tumeona hivi na tumeona kuna changamoto hii.
Okay. Mm. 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 Mm.
Kwa sasa sisi tumefurahi kuona kwamba watoto wenyewe wameweza kuobserve changamoto iko wapi.
Mm. Mm.
Umeona? Lakini changamoto nyingine pia ipo kwenye vifaa. Kama ulivyosema, science is about practice, sio usome tu theory.
Ndio. Mm. Yeah.
Kwa hiyo vifaa unaweza ukamfundisha mtoto kompyuta na nini na kila kitu, lakini kama hajagusa kompyuta akadeal nayo bado huja nani.
Eh. Bado.
Kwa hiyo pia changamoto nyingine ipo kwenye vifaa ama vitendea kazi vya kumweza kumfanya yule mtoto ajengeke zaidi ile interest yake kwenye hii area.
Sawa, basi hayo ndio mengi na mengineyo ambayo tunaweza kuyapata mapema tu kupitia hapa Zanzibar Cable TV, ukarimu wa Mwambao, ambapo leo kumbuka kwamba niko na wataalamu wangu hapa kutoka Milele Foundation, na zaidi ni kwamba wao wakiwa kama ni meneja miradi, na amezungumza sana Asia hapa, amezungumza sana Zamzam kuhusiana na yale ambayo yamejiri kupitia katika na mashirikiano yao kupitia Wizara ya Elimu, changamoto, mafanikio. Sasa tuende tukaone yale mafanikio ambayo na hao wanafunzi wenyewe ambao tuko nao hapa hapa. Tunapata mapumziko mafupi. Baada ya second kadhaa tutarudi hapa tukiwa na wanafunzi ambao na wao watazungumza yale ambayo wamejifunza kupitia kwenye bootcamp na yale ambayo wamepata zile trainers na nini na nini, mambo mengi, lakini kwa sasa tupate mapumziko haya. Tuko na wanafunzi sasa ambao hawa ni wale miongoni mwa wanafunzi ambao walisafiri katika mpango mzima wa kujifunza masuala ya science, na kumbuka kwamba tunaelekea katika maadhimisho ya siku ya wanawake na mtoto wa kike kwenye masuala ya sayansi, na yamezungumzwa mengi sana na Bi Zamzam sanjari na Eshe kupitia katika project ambazo wanazofanya pale Milele Foundation kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali hapa Zanzibar. Na leo pia niko na wanafunzi hawa, niko na Tijara Makame Mabruk, yeye ni mwanafunzi, lakini vile niko na Muznat Salim Hamad, pia ni mwanafunzi. Muznat, Tijara, mambo?
Nzuri.
Mko vizuri? Mbona mnaogopa nyinyi? Mbona mjakaa kama nini? Mambo?
Poa.
Poa.
Sema poa bwana, mambo.
Poa.
Poa.
Okay, hebu jieleze kidogo. Wewe nataka ujieleze dakika moja tu. Second.
Kwa jina naitwa Tijara Makame Makbul, ni mwanafunzi wa kidato cha nne Mikunguni Technical Secondary School.
Okay. Yeah, repeat again.
Ni mwanafunzi wa kidato cha nne Mikunguni Technical Secondary School.
Mikunguni Trade, Mikunguni Trade au Technical?
Now we are Technical Secondary School.
Now we are mko technical sasa hivi eh?
Yeah.
Ile trade school imetoa eh? Okay, eh.
Nipo idara ya kompyuta kama tunavyojua Mikunguni ni ufundi.
Kitengo maskini cha kompyuta.
Yeah. Na only that.
Okay, Tijara. Na wewe?
Kwa jina naitwa Muzna Salim Hamad kutoka katika skuli ya Mikunguni Technical Secondary, lakini pia niko kidato cha nne kama mwenzangu, na mimi nipo katika kitengo cha Civil Engineering.
Okay. Yeah. Ndio. Civil engineering. Fahari yenu ikoje katika kujikita kwenye masuala ya science? Mnajisikiaje au mnajionaje kwa mfano? Kwamba mimi Tijara, kwamba mimi niko eneo hili la science.
Ulijikuta ama ulipata msukumo kutoka eneo fulani, ama ulijikuta wewe nani mpaka umejikuta hapo hapo uliko sasa hivi?
Kusema la kweli, mimi nilijikuta tu nishakuwa kwenye idara ya science,
Baada ya kupasi mchipuo.
lakini kutokana na maendeleo na umuhimu wa science, ninajivunia kuwa kwenye science.
Ndio. Mpaka sasa.
Ndio.
Kwa nini unajivunia?
Kwa sababu kama tunavyoona na tunavyojua, science ndio kila kitu duniani.
Okay.
Yaani kila kitu unachofanya ni science. So na kuwa Mikunguni kwenye idara ya kompyuta ni kitu kikubwa sana. Yaani mimi sikutarajia kwamba kuna siku nitaweza kuja kuchezea kompyuta, kuingia mtandaoni na kufanya ninachokitaka, yani na vitu vya
Tafadhali bwana, unaweza kuyafanya mambo
mambo mengi sana kupitia kompyuta.
kupitia kwenye kompyuta. Tijara bwana, mimi nitakupa kompyuta ujue.
Wewe mwenyewe tu ni science hiyo.
Eh?
Science ndio ambayo inacheza kwenye dunia sasa hivi.
Eh.
Yaani maendeleo yote yanatokana na science.
Ndio.
Na kutokana na Milele Zanzibar Foundation ndio imeweza kutuamsha zaidi kuweza kuipenda hiyo science.
Okay. Ndio. Imekusaidieni kwa kiasi gani? Kwa mfano labda hata ukatumia hiyo gap ya kwamba Milele imekupeni mafunzo ya aina gani hata mkapata huo mwangaza? Mmepata nini nyie kupitia Milele?
Kupitia Milele, mimi kwa jinsi ninavyojielewa, mwanzo nilikuwa sijui kwamba tunatakiwa tuandae projects. Ila sasa hivi tumefika form 4, tumeambiwa project zinatakiwa na ni 25% kwenye mtihani wako wa taifa.
Ndio.
Nikakumbuka ya kwamba tulienda Milele, na Milele Zanzibar Foundation wamesimama kwa STEAM, yani Science, Technology, Engineering, Math and Arts.
Ndio. Aha.
So tulikuwa tuna jambo la kuandaa project na kushindanishwa baina yetu. Nimegundua kwamba zile projects zinasaidia sana katika masomo yetu, na project pia inakuwa inagusa kwenye nini? Science as STEAM taking.
Okay.
So kupitia Milele Zanzibar Foundation naweza sasa kuiandaa project na ninaweza kujihakikishia kwamba naweza nikapata marks nzuri katika masomo yangu.
Ndio. Muznat, ulipokuwepo eneo la wewe engineer, si ndio?
Yes. Ndio.
Unajua engineer, I want to be engineer na nini. Ilikuwa ni ambition yako ama kuna mtu alikushinikiza?
Yaani kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa sikutegemea kwenda skuli kama hii.
Tafadhali.
Lakini tangu nilivyoenda pale tukaanza kuambiwa kuhusu zile kitu vitengo vilivyokuwepo pale, nikaona hii civil engineering ni nzuri kwa sababu nilivyo improve kimwenyewe, unaweza kwanza kujipa ajira mwenyewe bila kuajiriwa.
Okay. Kwa hiyo ulianza kwanza ulifocus mbele, wakati utakapomaliza mbele utakuwa unataka kujiajiri mwenyewe, si ndio?
Ndiyo.
Ehe.
Na ukiangalia pia kwa civil engineering, pindi utakapotoka pale skuli unaweza kwenda kusoma moja kwa moja kitengo chako kile ambacho kile ni muhimu sana katika maisha.
Ndio. Okay.
Kama mimi sana kusema la ukweli, napenda sana kuchora ramani hasa za nyumba, kwa sababu ndo civil engineer.
Ndio. Ah, utanichorea.
Usijali.
Nataka unicholee bwana.
Haya.
Yaani sio kiasi gani unafanya?
Kwa kiasi hapo ndo mpaka nifikiri na wewe niambie mawazo yako, component ambazo unazitaka ndani ya nyumba yako.
Ah, sawa.
Ndiyo, kwa sababu siwezi nikachora kitu bila ya mtu kuniambia mawazo yake kwamba mimi nataka mfano vyumba viwili, bed master room, kuna vitu vingi.
Okay.
Ndiyo.
Sawa. Na kupitia kwenye Milele Foundation, labda mlikwenda mpaka bootcamp, ulipata opportunity hiyo wa kwenda kukaa kwenye bootcamp ama wewe ulipata madarasa tu ya ndani
Nilipata opportunity hiyo.
ya bootcamp?
Yes.
Ulijifunza nini kwenye bootcamp huko?
Kwanza nilichojifunza zaidi, wamenifundisha katika engineering yangu, kwa sababu ingekuwa siko Milele Zanzibar Foundation hii leo nisingeweza kujua kitu gani muhimu, kama mfano vile tuseme hii science.
Okay.
Kwa hiyo kama ni science, maana yake mimi nilikuwa mwanzo sikujua kwamba civil pia itaendana na science, lakini tangu naingia Milele walivyo improve, walivyoniweka, nilijua kwamba kumbe science inaendana na civil, na ndio maana tangu hapo nikaanza kujiimprove mwenyewe katika kufanya mambo yangu ya engineering.
Okay. Okay. Kwa hiyo unafanya mambo yako ya engineering mpaka sasa hivi.
Yes.
Na labda kwa mfano nyinyi, kwa sababu ni mmoja wakati watu ambao mmefanikiwa kupata hizo, unajua hiyo ni golden chance, eh?
Yes.
Hiyo ni opportunity, bahati, wanasema bahati unapopewa, yani unatakiwa uifumbate.
Yes.
Kuna wenzenu wangapi ambao hawajaipata hiyo nafasi, ndio eh? Nafikiri nyinyi ni wa pekee pale.
Kuna baadhi wengine ambao sio watu wote ambao wamepata. Mnafanyaje katika kuiwasilisha kwa wenzenu kile ambacho mna share, mkipata material kwa ama mnakuwa mnaochuna tu?
Hapana, kwa sababu kama tulivyotoka tukaenda Arusha, tulivyorudi tukaenda kuleta mafanikio skuli, na tukaenda pale Assembly watu wanapojikusanya, tukasema kwamba tumefanikiwa hata kule na hapa Zanzibar, watu wote wakafurahi na skuli tukaifanya iwe kipaumbele kabisa.
Yeah, Okay. Ndio. Ndio. Okay.
Lakini pia sio hilo tu, sasa hivi pia kama alivyosema mwenzangu kwamba kuna ma project ambayo yanafanyika. Kwa hiyo kila mtu ana group lake, sisi tunawafahamisha wale wenzetu vipi tutatafuta problem, vipi tutatafuta causes na vipi tutatafuta solution.
Ndio.
Hii ni kutokana na nini? Milele Zanzibar Foundation ndio iliyotusaidia sisi kuweza kuimprove wenzetu, hata wenzetu wenyewe wanashangaa. Kwa hiyo wakipata tatizo kuhusiana na project wanatufuata, na sisi hatuuchuni kwa sababu tunawafahamisha na wao wanaelewa. Na hata hivyo pia kama walivyokuja wale form 1 wapya wale walivyokuja, tukakaa baada ya wiki tukasema bora tuenze tu na kule tuka improve. Kwa hiyo tulivyoenda kule, kila mmoja tulivyomshawishi wakawa wanaanza kuuliza maswali, tutafanya vipi iwe hivi.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio ilitusaidia sana. Milele Zanzibar Foundation kwa kweli imetusaidia.
Sawa. Na wakati huu kwa sababu mna mambo mengi sana. Wewe uko form ngapi na wewe uko form ngapi?
Form 4 sote.
Nyinyi nyote form 4. Mmejipangaje sasa na national examination ambayo inakuja ndani ya mwaka huu mapema tu, kwa sababu unajua ni mwaka wa uchaguzi 2025. Nyinyi mmejipanga vipi ukizingatia kwamba mna muda kuhudumu nyumbani kama watoto wa kike, si ndio? Kama watoto, maanake mtoto lazima nyumbani utatumwa, utafanya shughuli mbalimbali, lakini vile vile mnapata muda wa kusoma. Mnafanyaje? Tunaanza labda na madam hapo kwako Tijara.
Kuhusu mtihani wa National Examination kidato cha 4, ni kweli kwamba utakuwa mapema na harakati nyingi kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi.
Ndio.
Lakini si peke yetu tu, na skuli pia imejidhatiti kutokana na hilo. Kwa sababu hapo unavyotuona hatujatoka makwetu, yani tupo kambi, tumetokea skuli kuja hapa.
Okay. Ha? Mko kambini.
Ni kwamba kuonesha kwamba skuli imejidhatiti, na hata kama kuna harakati mbalimbali za uchaguzi lazima wanafunzi wasome na matokeo yaje vizuri. Kwa hiyo tunatarajia kwamba matokeo yote yatakuwa vizuri kutokana na jitihada zetu na walimu wetu kama tulivyokuwa sasa hivi.
Ndio. Okay. Kwa hiyo wewe katika somo lako la kompyuta pale unataraji pale mambo yatakuwa ya mubashara kabisa, si ndio?
Yatakuwa na ni lazima yawe, kwa sababu kuna golden chance imetolewa.
Kwa uwezo wa Mungu.
Yani mwalimu wetu Teacher Hassan ametuambia ya kwamba atakayekuja na A ya kompyuta atapata opportunity ya kusomeshwa web designing, anaweza kuhost
Ndio. Hebu rudie hicho kipengele, yaani atakayekuja na A ya kompyuta atapata nini?
opportunity ya kusomeshwa website na kuweza kuhost na kuziuza hizo website.
Okay.
Pia ataunganishwa na kampuni yake moja kwa moja, yani iwe ni rahisi kwa yeye kupata ajira. Kwa hiyo ni lazima mwanafunzi ajitahidi ili mradi tu aweze kupata hiyo opportunity. Ni golden chance kiukweli.
Mko wangapi hapo wenyewe la kompyuta wewe unahisi?
Tupo wanafunzi 19 akiwa wanaume ni 5 na wanawake waliobaki.
Na unawagaragaza vipi?
Tunagaragazana.
Okay, kwenye eneo la sayansi vipi?
Kwenye civil.
La engineer
Hasa katika eneo letu sisi tuko 31.
Mko kama ngapi? Ah, nyinyi mko wengi.
Kutokana na shop wenyewe kwanza nzuri.
Hapo unajua unajivuna wewe, unajigamba juu wanakusikia.
Sasa katika shop letu, yani katika idara, kitengo chetu sisi wenyewe walimu walituambia kwamba form 4 wao hata ukipata B wao, lakini ukimaliza form 4 kama unataka kuajiriwa kwenye kampuni zao, hiyo ni opportunity.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo wanakuajiri na pia wanakupa pale, lakini kwanza watakuanza na field kama unavyojua.
Okay.
Kwa mwanzo unaanza na field, ukimaliza form 4 unaanza field, ukimaliza hapo kama utaenda chuo ukitaka kuajiriwa na huku inawezekana, kwa sababu walimu wetu, most of walimu wetu wanatusomesha engineering civil, wao wana kampuni zao.
Sawa. Neno moja tu kwa STEMS mnamalizia kwa kusemaje?
What?
Yaani kwa maana tunapoizungumza STEMS ambayo nini vizuri sana ile project ya STEMS na masuala ya nini destination, mnamalizia kwa kusema nini?
Kwa kusema innovation for young people.
Yeah. Ha?
Innovation for young people.
Innovation for Inawezekana, eh?
young people. Ndiyo.
Kabisa kabisa. Sawa, hawa ni miongoni mwa vijana ambao wamepata opportunity, nasema bahati ya kwamba walienda kukaa bootcamp pale A Town ya Arusha na kupitia Milele Foundation ambao waliwezesha kwa namna moja ama nyingine, na ni mashirikiano ambayo mazuri sana na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali hapa Zanzibar. Mambo yakawa mubashara, na kumbuka kwamba tarehe 11 tunakwenda kwenye maadhimisho ya siku ya mtoto ya wanawake na mtoto wa kike kwenye masuala ya sayansi, na wanawake wanajifunza masuala ya sayansi. Kumbuka hapo zamani ilikuwa kuna mifumo dume na wanawake walikuwa ni ngumu sana kwenye kujifunza katika nyanja mbalimbali, lakini kupitia hapa Milele Foundation, kwa hiyo kwenye 100%, kwa hiyo 75% wanawapa kipaumbele watoto wa kike, lakini 25% kwa watoto wa kiume. Ladies and gentlemen, ndio ambapo pia inawezekana mambo akawa yako sawa. Nilitamani sana kufanya comparison nyinyi na wale watoto wa kiume ambao wamepata hii training ya nijue nani ni nani na nani ni nani. Anyway, tunaishia hapa. Shukrani za pekee zije kwako wewe kama hakimu mfawidhi wa mahakama mapenzi kwa kuichagua hii Zanzibar Cable TV, ukarimu wa mambao. Kumbuka kwamba wageni wetu leo ni kutoka Milele Foundation, na nilikuwa na Eshe Haji Ramadhani sanjari na hapo na Zamzam Juma Hamad, lakini vile vile Tijara Makame Mabruk ni mmoja kati ya wanafunzi ambaye mmeweza kumsikia, na Muznat Salim Ahmad ambaye pia na yeye pia nilikuwa ni mwanafunzi kwa pamoja. Ni mshukuru mwanamke, ladies super strong woman, wanamzungumzia Ru. Anapokuwa kwenye kiwanja anakuwa mara nyingi sana na filimbi, kwa sababu masuala ya michezo kwake yamekaa yako kwenye damu sana. Anaitwa Ru, ndio ambaye nimeamka naye asubuhi hii leo katika 1 na 2. Lakini kule kwenye gallery na masuala kamera ambao unaona nje mambo yanakuwa mubashara kabisa, yuko Bwana Suleiman Jimbo Linda Mgombea na Sanjari na Bisi Wazuri. Mimi naitwa Malik Shahrani, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vijavyo. Kwa heri.